Dirisha limefunguliwa, tumekuja Chamazi, tumeonyeshwa player kweli kweli kutoka visiwani Zanzibar. Wenzetu wamemleta Misso Misondo. Kwa hiyo kuna utofauti kidogo. Hii klabu ya mpira, watu wanahitaji mpira kwanza, waenjoy soka, wananchi wameenjoy soka, mtu kala nne, mpira safi, hakuna shida yoyote. Lakini ndugu zetu mpira wao kamkumbe kamkumbe, ndo kama vile refa penalti inapigwa inabidi irudiwe. Yaani hata angekosa Saido ilibidi refa apige mwenyewe mpaka liingie.
Wewe umesema wamemleta Misso Misondo na nyie mbona mmemleta Tabulele?
Yani kuna utofauti wa sita Bulele tumemleta sio kipindi cha usajili. Unajua dirisha la usajili limefunguliwa, liko open na Young Africans Stars wameshusha chuma midfield ya kweli ya kuja kumsaidia Khalid Aucho. Lakini kwa ndugu zetu Madunduka, badala ya kufanya usajili wa mchezaji, wao wanamleta Misso Misondo. Yaani wewe hapo si unaona utofauti wa klabu ya mpira?
Wanafanya hamasa lakini Godi.
Hamasa kitu gani bwana wewe? Hamasa wewe una uhakika wa kufuzu? Hamasa kwanza timu yako lazima iwe stable, uwe nayo. Wewe leo umeona Yanga hapa wamefanya wachezaji zaidi ya 8 hawapo kwenye wale ambao umezoea kuwaona wa kikosi cha kwanza. Yaani tunasema tumefanya rotation ya kikosi. Zilipigwa kelele nyingi sana hapa katikati, lakini sisi tuliwaambia unafanya rotation kwa muda gani, unahitaji kwa muda gani. Unajua msikurupuke tu, mpira uko namna hiyo. Lazima ujue unahitaji nini kwa wakati gani ili ufanye rotation ya kikosi. Lakini sio kwamba imaanishi watu waliokuwa kwenye benchi ambao hawajapata nafasi hawana viwango vya kuchezea Yanga, haimaanishi hata kidogo.
Lakini mbona rotation sasa?
Leo umeona rotation iliyofanyika leo?
Baada ya kuzungumzwa
Hapana, baada kwani nani ambaye hajagusa pitch kabla ya leo? Mchezaji gani ambaye wa Yanga uliyemuona leo kiwanjani hajagusa pitch? Nyie wenyewe mmeona Tanga wakati tunacheza na Azam FC, Farid Mussa Maliki ameanza, mmemuona huyu Skudu Makudubela alianza, ndio hivyo akapata injury, lakini kwa sasa hivi wachezaji wetu wako sawa sawa na wote wako fiti 100% kwenye mechi yote. Hao unaona leo walete na Madunduka uone kadunduka jana tano zingine.
hadi Gift.
Wote unaoona leo wamecheza, walete mechi na Madunduka afu waone Madunduka anavyokula chuma. Fumao nipe shairi.
Mchome. Ukimaliza hapo God, nimekuja na Mr.
Nipe shairi zuri.
Misondo.
Tumecheza mpira dabwada, pira nkunoga utamu, tumemkanda Mtibwa leo amekunywa sumu.
Allah.
Pasi milioni 7 kweli hii Yanga tamu, amekula goli 4 Mtibwa Sugar sukari.
Kari
Si alikuja na miwa wananchi tukaibonda, Skudu Makudubela Azizi Ki Musonda.
Makudubela Musonda.
Safi kabisa.
Unaona vyuma hivyo?
Unamzungumziaje Skudu Makudubela baada ya kukosa mechi nyingi, lakini leo ameonyesha performance nzuri?
One of the best winger. Yani nisidanganye kwenye macho yangu, nimewahi kuwaona mawinga wengi sana ambao wana talent wanaweza, lakini kwa Skudu Makudubela imekuwa tofauti sana. Yani anaweza sana. Yani unajua mtu ambaye anaweza kupitiliza. Hebu angalia katazame lile goli. Inawezekana ukiwa uwanjani likakupita. Karudie kwenye kideo. Wallahi namna ambavyo anachekecha, anavyowafanya mabeki. Mkizungumza na mabeki wa timu pinzani ambao wanamkabili Skudu Makudubela Mwanuka, ndo atakueleza namna gani ule winga alivyo hatari. Skudu Makudubela ni winga bora ambaye hajawahi kucheza kwenye ligi yetu. Tumewahi kushuhudia Suki na Oku, Suki na nani nani, lakini Skudu ni balaa nyingine. Ndio maana ile jezi ilikuwa branded, jezi namba 6.
Sawa, mmecheza mechi lakini pia Jumatano mna kibarua kizito dhidi ya mchezo wa marudiano. Pasipo shaka unaona mtafanya vizuri kwenye mechi ambayo Jumatano.
Kaka, lengo kuu leo ni kuwashtua wananchi kuelekea mechi yetu ya dhidi ya Medeama. Tuna mchezo mkubwa kweli kweli, na ndio maana unaona hapa leo furaha yetu inamaliza hapa hapa. Yaani sisi leo furaha tumemaliza, yaani ndio tushamaliza kwa Mtibwa, sio story. Story tunataka tuipate siku ya Medeama. Kwa hiyo wananchi sasa ni kuwaita. Malengo ni kuingia hatua ya robo finali. Kwa sasa tulipofika tunaona advantage tunayo, na nafasi ipo kwa kumpiga Medeama, nafasi ipo kwa kumpiga Belouizdad. Lakini wananchi wasijisaulishe, Benjamin Mkapa, Medeama wajazoea kucheza kwenye atmosphere ya mashabiki wengi. Mashabiki tutakapokuwepo pale tumejaza uwanja. Hiyo ni nafasi ya kwanza ya kuisupport timu yetu kuvuka hatua nyingine. Kwa hiyo tuje tupige mayowe, tushangilie kwa nguvu, kuwapa support wachezaji wetu, tuvuke kwenye hatua hii, kwa sababu Madunduka advantage yao wanayotumia ni robo finali.
Na timu si tunayo ya kuvuka robo finali.
Maana kuna usajili pia, amemleta kijana pia.
Basi.
Chuma kutoka Zanzibar anajua mpira kweli kweli, sio Misso Misondo yule. Yule ni mchezaji, sio Misso Misondo. Narudia tena mnielewe. Yule ni mchezaji ambaye wenzetu walishindwa kumpata hata kwa 300,000 nauli. Si tumemtumia ndege.
Godi, godi.
Si unanielewa?
Godi.
Kumbe alikuwa anamvizia na wenzenu.
Godi, uwezi kumtumia Zanfest Ferries akachukua Zan.
Yaani wewe unamtumia sio Azam Malini, sio yule atumii Azam Malini.
Alafu kuna chuma pale ndege.
Arafatiaji chuma ndege imemfuata, imemleta Dar es Salaam. Watu wanashindwa. Sasa wewe kama unashindwa kumtumia mchezaji nauli ya 300,000, baadaye uwatafutie washabiki wako wachezaji, unaenda kuwatafutia Misso Misondo.
Aliyeshinda nani kuleta nauli 300,000?
Madunduka, kwani siri? Usiku mwema.
Safi, niambie.
Poa, mzima wewe?
Wa afya kabisa.
Mpira umetamatika, Young Africans mnaondoka na ushindi mnono. Kama mwananchi umeyapokeaje matokeo haya?
Matokeo ni mazuri kwa sababu sisi timu yetu ni nzuri, watu wako wanalalamika, wanataka wachezaji wao wanafanya rotate, rotate imefanyika na ubaya wake umeonekana.
Ndio.
Kwa hiyo sisi ni timu yetu iko vizuri, tumejipanga vizuri, mwalimu yuko vizuri, wachezaji wako vizuri, sisi hatuna shida.
Ndio.
Yoyote anayekuja anapigwa tu kama ngoma.
Ndio. Siku hii ya leo rotation ya mwalimu ambayo ameifanya tunaiona imelipa. Mchezaji kama Skudu Makudubela anatupia goli. Wewe kama mwananchi, kwako hii inamaanisha nini?
Sio ametupia goli, ametupia goli la kimataifa. Umeliona goli lenyewe lilofungwa? Lile goli hata ukimweka sijui nani pale adaki. Yaani lile goli yoyote hawezi kudaka.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuna wachezaji ambao ni wazuri, sisi hatuna shida. Yaani nyinyi mtuambie tu sasa hivi sisi mashabiki ndio tutakuwa tunapanga timu, sio mwalimu.
Ndio.
Sisi tutakuwa tunapanga alafu watu wanaingia uwanjani wanacheza, wapate burudani.
Hii ndo tunaweza kusema ni salamu kwenda kwa Medeama.
I know sisi hatuna pressure. Sisi tuko vizuri kwa sababu hata ukiangalia game tuliocheza kule tumeonewa, game tunazocheza hapa tunaonewa. Hapa mtu alikuwa anapigwa 9 au 12 hapa.
Ndio.
Lakini yule mbambamba na nini minye minyeni na nini ndo vile, lakini ndo chupuchupu mtu kala 4.
Ndio. Mchezo wenu sasa na Medeama Jumatano, wewe kama mwananchi mnajipangaje?
Sisi tuko vizuri, sisi hakuna kujipanga, tushajipanga.
Ndio.
Unajua kusema tunajipangaje? Sisi tushajipanga, tuko vizuri. Waje tu wapigwe waondoke zao.
Kuna watu ambao walikuwa wanawabeza kwamba timu yenu mbele ni butu leo, lakini imepata mwendelezo kuwa na matokeo mazuri mbele.
Ndo waulize wao ni butu sio butu, usiniulize mimi.
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Ndo waulize wao ni butu sio butu, kwa sababu wao wenyewe wanaosema sisi butu walikula 5. Alafu wao wengine unajua ni yani 5 5 zimepigwa ngapi, 8 zimepigwa ngapi? Sasa ndo waulize, usiniulize mimi swali kama hilo, uliza swali jingine.
Dirisha la usajili hivi sasa limefunguliwa rasmi. Tayari siku hii ya leo umemtambulisha Shekani kutokea kule visiwani Zanzibar. Kama mwananchi unamzungumziaje mchezaji huyu?
I know sisi waga tuchukuage wachezaji wa wasiwasi yani. Unajua sisi tunafanya research ya nguvu, ni uongozi wetu unafanya research ya nguvu, alafu matokeo yake watu wanaofanya usajili wanafanya usajili ambao wenye uhakika. Yule anakuja kufukia mashimo yote ya mtoto mmoja ambaye amehamia hapa.
Ndio.
Yule ndo kazi yake hiyo.
Niko kwa mashabiki nitakupata.
Mmemaliza.
Ngoja, kwa namna ambavyo unaiona Young Africans performance yake hii leo, ungetamani kikosi hiki kiendelee au kirudi kile?
Sasa sisi
Wananchi ni kama furaha imepitiliza.
unajua sisi tuna vikosi vingi na wala tuna wasiwasi. Wewe ndo uchague unataka upigwe na wapi?
Wapinzani sio mimi.
Na wewe usangine umo.
Mimi si wapinzani.
Wewe ndo umeuliza swali. Kwa hiyo mimi nakujibu kwa niaba yao. Wewe ndo uchagua kikosi unataka kipi kikupige.
Yeah.
Yaani wewe unataka upigwe na kikosi kipi? Sisi tunapiga tu.
Last time uliniambia Pacome hastahili kufananishwa na mtu yoyote. Bado kauli yako iendelee au tumpe muda?
Bito na Benzi. Au sijakwambia hivyo?
Ndio.
Nilikwambia Pacome ni nani? Benzi. Alafu ule wako ni nani?
Wa kwao sio wa kwetu sasa. Mbona niunganisha?
Ule wa kwao Bito. Ulikuwa unamwona anafukuza nyuma hivi? Yule ni Bito.
Bana ni ushindi wa kwanza wa Benchika baada ya kuwasili Simba, lakini pia tangu mfunge mtani goli 5 jana ameshinda. Na wanasema kwamba timu yao imerudi pale ambapo walikuwa wanapahitaji. Kwa namna ambavyo umeiona Simba, unaiona ikienda kurejea rekodi yake kufika robo finali?
Wao wenyewe wameshinda, lakini waulize wana furaha? Hawana furaha, mpira ueleweki. Yaani mpira ueleweki yani. Mbeleko yani mnani mpaka anayebeba mwenyewe anabonyea chini.
Kifootball unaiona Simba na Yanga zikiingia robo finali?
I know itaingia Yanga tu, Simba inaenda wapi?
Kwa hiyo Simba imeishia hapo.
Na shughuli yake imeishia hapa.
Haya bwana, shukrani.
Asante.